Na mtazamaji, baadhi ya viongozi wa chama cha ODM wanamtaka kiongozi wa upinzani Raila Odinga kukata uhusiano wake wa kisiasa na aliyekuwa Rais Uhuru Kenyatta, ambaye wanamtaja kama mzigo unaoendelea kufifia kisiasa na kiongozi huyo wa ODM. Mbunge wa ODM kutoka Nyanza ambaye alizungumza na mwandishi huyo kwa sharti la kutotajwa jina, anasema wafuasi wakuu wa Bwana Odinga kote nchini kwa ujumla wanahisi kuwa rais huyo wa zamani hatoi mtaji wowote wa kisiasa, sio tu kwa muungano wa Azimio bali pia kwa harakati zao ODM. Nikimnukuu alisema, ikiwa Uhuru alitaka kwa dhati tuongoze baada ya urais wake, leo Raila angekuwa rais. Chochote tunachoshuhudia ni upuuzi na kinaweza kuwa kwa kubuni au ukosefu wa busara wa kisiasa, alisema, akiongeza kuwa baadhi ya wafanyikazi wenzake wana maoni sawa. Na hata hivyo, mtazamaji, ukitazama kwenye skrini yako, pakio hilo lilisema Azimio la Umoja UDA are so bitter to see President Uhuru Kenyatta with his brother Raila Odinga. DJ play for us hatupangwingwi and don't do chiki chiki. Hata hivyo, Mutahi Ngunyi aliweza kureply akisema kuwa Azimio is dead, it was the big con of our political history. Raila should now focus on ODM because Jubilee is also dead. This is what he should tell Uhuru. Nothing personal, just business. Uhuru and Kikuyus are just misusing Baba Man. Fact. Politics of the rocking chair. Uhuru is keeping Raila busy, taking him nowhere. If he could not make him president in 2022, what will he make him now? This is a trap, and if I am wrong, I do not choose to be right. Damn. Hata hivyo, viongozi baadhi wa ODM sasa hivi wanamtaka Raila na Uhuru kuweza kutangamana. Je, wewe mtazamaji ama mfuasi wa Azimio unataka lipi? Je, unataka Raila aweze kumbwaga Uhuru? Na kuachia uwanja huu wa comment section, share maoni yako nami na kumbuka kulike video hii.